Yo, e bwana, unaambiwa usikate tamaa ama usimkatishe mwenzako tamaa, sababu nacho kwenda kuelezea kuhusiana na hii story ya tinwhite bwana, utazidi kucheka, utasema kweli huyu ni tinwhite. Basi kama huyu ni tinwhite, mimi sina haraka na maisha. Usiseme huna haraka, bali zidi kupambana hadi pale ambapo siku moja michongo itafunguka na mambo yatazidi kujipa. Bwana, nakwenda kuelezea story ya tinwhite kule alikuanzia mpaka sasa ameweza kujipata, yupo na tinwhite Films ambayo anaiendesha yeye kama ndio CEO. Umbea Media TV ndio inazidi kukuletea habari hizi zote za udaku na umbea kutokana na nchi zote mbalimbali zinazotoa udaku huu. Umbea Media TV, zidi kusubscribe. Sasa tinwhite bwana, kama unavyomjua tinwhite, wewe unamuona kama mwigizaji wa hizi comedy, lakini tinwhite bwana kashatoka mbali kitambo, sababu kuna mambo mengi tinwhite ameyafanya. Sasa sijui nianze kuelezea gani hapa, sababu kuna kipindi tinwhite alikuwa ni mwimba kwaya, kuna kipindi tinwhite alikuwa ni askari jela. Hizi zote ni kuna kipindi tinwhite alikuwa anaimba. Sasa hivi zote ni wakati anajitafuta mpaka sasa ameweza kujipata anaigiza. Sasa sijui nianze kuelezea gani hapa mtazamaji. Tuanze na kipindi kile tinwhite alikuwa anaimba. tinwhite alikuwa alianza kwa upande wa kuimba, alikuwa na rap rap sana sana akiwa na ndugu 2011 hapo alikuwa na ndugu yake Rich Mavoko, na kuna wimbo wa kwanza waliimba. Unaweza ukaingia pale YouTube kaandika tinwhite na Rich Mavoko, utaweza kuona wimbo wenyewe. Ni Rich Mavoko ambao ndo Billionaire Kid anajiita sasa, ndio aliweza kumpigia chorus. Unajua Mavoko alikuwa ana sauti nyingine nzuri, akikupigia chorus inakuwa inafana zaidi. Hata ukiangalia nyimbo Rich Mavoko alizofanya na watu wengi, awasa alipiga chorus, aliimba na Darasa na Jux, Stamina, zote Rich Mavoko alikuwa anawapigia chorus, sababu walikuwa wanamwamini yupo na sauti nzuri ya kuimba chorus. Sasa kwenye ile nyimbo ambayo ni nyimbo iliimbwa na Rich Mavoko akiwa amempigia chorus ndugu yake ambao ndo tinwhite. Na tinwhite pale alikuwa ana rap rap pale, sijui mama sita senyorita uko wapi na kuita. Hizo ndo verse, maneno tu niliyoyashika kwenye tinwhite akiwa na rap, lakini alirap vizuri sana. Nyimbo yenyewe nilipenda na nilizidi kuikubali. Alafu pia usichokijua, Rich Mavoko ni ndugu yake kabisa tinwhite, lakini ni mdogo wa tinwhite. tinwhite ni mdogo, yani huyu ni mdogo wake wa nne. Huyu Rich Mavoko huyu ni mdogo wa tinwhite wa nne, kumaanisha wapo wengi, alafu tinwhite ni mkubwa sana. Usimuone vile anavaa makofia kofia yake na anasonga Madrid anarudi kama kijana. Bwana yule tinwhite ni mzee. Bwana tinwhite ni mzee. Unaweza kuwa unajiuliza Mavoko yupo wapi sasa? Mavoko yupo, ilikuwa amekaa kimya tu sababu ya changamoto za mikataba zilizokuwa zimemkuta. Sasa mtazamaji, hapo tinwhite alikuwa anaimba hapo baada ya kuona kwamba mambo ya kuimba mbona siku hizi mbona haijipi huku, akaenda pia kuimba kwaya. Aliweza kuimba kwaya, akaimba kuna nyimbo fulani hapo tinwhite alikuwa kama ma video model kama madansa hivi, alikuwa anaimba huku wanadansa. Sasa kuna msichana fulani alikuwa anaimba, alafu wao ndio kama madansa wanazidi kucheza. Sasa tinwhite mwenyewe anasema kwamba alikuwa akiimba, lakini pale kipato kilikuwa ni kidogo sana, na aliamua kuachana na kuimba ili aweze kufungua geng yake ya kuact, ili aweze kuact, sababu anapoact na anazidi kupata kipato kikubwa na anawaganyia pia wenzake. Sasa anasema kwamba hangetoka kule kwa kuimba, basi hangekuwa na ile tinwhite Films ama White Films. Mtazamaji, sana sana napenda kujiita mweupe, lakini mweupe ni kutokana na jina lake hili la Kiingereza ambao anajiita White. tinwhite, yani kumaanisha ni Martin White. Jina lake lenyewe ni Martin huyu, ndugu yake Rich Mavoko. Rich Mavoko na jina lake ni Richard. Mavoko aliongezea tu sababu ya jina fulani la Kinyamwezi la kisanii.
Sasa mtazamaji, nimekueleza pia hapo alikuwa akiimba kwaya. Hizo zote mtazamaji uzishike ndio ujue kuwa ni kweli Tinwhite aliweza kutoka mbali. Kuna kipindi pia Tinwhite alikuwa ni askari jela. Kuna baadhi ya picha nimekuwekea hapo, utaziona Tinwhite akiwa ni askari jela na alikuwa anakaa nyuma kule kusikiliza, yani alikuwa kama askari wa mahakamani hivi. Sasa anakaa nyuma kusikiza kama kesi inaendeleaje pale. Sio eti ni judge, lakini ni askari. Unajua ukiingia kwenye mahakamani kwenye mlango pale tuna askari. Sasa huyu ndo alikuwa ni askari wa mahakamani huko. Mtazamaji, simuona pale ambapo Tinwhite ameanzia mpaka sasa hivi Tinwhite amekuja kwenye sanaa ya kuigiza. Sasa katika kuigiza ndo kaona kama ipo vizuri hii inambamba, sababu mpaka sasa ameshikilia upande wa kule na anazidi kufanya vizuri kipindi hicho. Lakini kuigiza pia alianza zamani, lakini katika kuigiza unajua alikuwa anaigiza comedy, lakini kipindi kile ilikuwa hawasikiki sana sababu Bongo Movie ilikuwa imeshika kasi sababu ya marehemu Steven Kanumba, ikiwa na kina Sharo Baro marehemu, pia marehemu King Majuto, kuna kina Kinyambe, yani Bongo Movie pale ilikuwa imeshika. RIP kwa hao wote niliowataja. Lakini baada ya Bongo Movie kukufa mtazamaji, ama baada ya Bongo Movie kutosikika tena, basi Tinwhite akaweza kuinukia. Sasa hapa alikuwa anakinukisha akiwa ni yeye ambao ndo Tinwhite akiwa na Ringo, halafu alikuwa na Mkojani. Bwana walianza tukiwa vijana wale, usiwaone vile eti ni wazee. Ringo ndo kidogo ana kimulimuli cha kitoto, lakini wale wengine ni wazee. Basi wakaanza hapo kukinukisha, wakaanza kuact mamovie zao. Yani kitambo alikuwa hakuna mambo na series, ilikuwa ni movie nzima part 1 alafu movie nzima part 2. Haya mambo ya series sijui episode 1 episode 2 basi yameanza juzi juzi, lakini tokea kitambo bwana Elkoko ni mambo tu ya movie nzima, action movie part 1, action movie part 2. Bwana nadhani mpaka hapo umeelewa ni kwa nini usikate tamaa, sababu story ya Tinwhite inakupa funzo fulani hapa. Uzidi kupambana na maisha. Kama unamkubali Tinwhite bwana, mpe 5 hapo kupitia comment section ya Umbea Media TV, ukamwambia mwamba na kutambua na unajua zaidi. Ila kama haumkubali Tinwhite pia unaweza ukaniwekea comment hapo. Ama kati ya Tinwhite na Mkojani sasa hivi unamkubali nani? Story ya Mkojani sijaijua, lakini nikijua nitaweza kukusimulia kwenye channel yetu hapa.